Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, nimepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam naha an nikahi al-mut'a, amekataza ndoa ya mut'a yauma Khaibar, siku ya Khaibar. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha an nikahi al-mut'ati yauma Khaibar, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza ndoa ya mut'a siku ya Khaibar. Wa an luhumi al-humuri al-ahliya, na amekataza nyama za punda viongwe, punda wa mjini hawa, si punda milia. Wanyama hawa, punda hawa ni haramu, ilikatazwa. Watu walikuwa wakila hapo zamani, baadaye ikakatazwa. Kwa na mut'a nayo ilikuweko, iliruhusiwa, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaikataza, ikaharamishwa. Ni haramu ndoa ya mut'a. Haya, ndoa ya mut'a ni ipi? Ni ile ndoa ambayo yani al-aqdu ala al-mar'ati ala an yastamti'a biha ila ajalin, ni mtu kumuoa mke juu ya kwamba atastarehe naye kwa mwezi tu. Mimi nataka kuoe mwezi mmoja tu au siku tano, mimi niko hapa kiasi cha wiki, kwa hiyo ngoja nikuoe tu kiasi cha wiki moja. Sawa, nimekubali. Ngapi? 50,000 toa mahari, ndio imepita. Baada ya wiki mkataba umeisha, kila mmoja ashika njia na zake. Hili lilikuweko, limekatazwa, na alikataza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo watu walikuwa wakinywa pombe katika jahilia huko, ikaja Qur'ani ikakataza kwamba ni haramu, msinywe. Hivyo hivyo watu walikuwa wakila nyama za punda, watu wakila mfu, mpaka zilipokuja aya hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq, dhalikum fisq. Kwa hiyo haya yote watu walikuwa wakifanya, lakini yote yamekatazwa. Watu walikuwa kila mfu, nyama amepigwa na mwenzake amekufa, watu wamkatakata miguu, wanafanya hivyo, wachukua wanakula. Nyama ameanguka mahali amekufa, wanamchukua wanakula. Watu wa jahilia walikuwa wakifanya hivyo. Ilipokuja Uislamu kaharamisha, lakini mpaka leo kuna watu wana vitendo vya jahilia. Akifa ng'ombe, basi kila mtu alana wasiwasi, akija akatapaja lake ondoka na bega hapa safari. Na wengine wauziwa hivyo wajua, lakini kwambia supu bwana, supu 300 tu, kwa anakunywa supu kwa sababu kaambiwa bakuli ya supu 300, kwa sababu ng'ombe ni mfu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amekataza, ni haramu.